Kama sekta ya kilimo haitaweza kupata mtaji, haitaweza kutabirika, haitaweza kupata storage facility za uhakika za wakulima, haitoweza kuwa na strong ambao wanaweza kununua mazao ya wakulima kwa bei competitive na wao waweze kupata mazao yenye good quality. Kwa hiyo hii ni discussion ya pamoja na sio dictation ya kutoka kama shehe au askofu anahubiri kanisani au shehe anahubiri msikitini one way. Sisi serikalini inawezekana kuna vitu hatuoni, nyinyi mlioko kwenye private sector mnaviona. Ndio maana tumekuwa na hizi engagement toka mwezi wa 11, na hii ni matokeo ya kikao tulichokifanya pamoja Dodoma. Hii ni second phase, na mkitazama tumeinvolve watu wa insurance. Very few companies za insurance zinajihusisha kwenye sekta ya kilimo, na mimi I was very happy kuona kuna kampuni hizi chache Jubilee na wengine ambao wanashiriki kwenye sekta ya kilimo. Tuanze discussion sasa hivi ni namna gani insurance companies zinaenda kwenye sekta ya kilimo. Je, zikamcover mkulima straight chini au zimcover off-taker? Cover ya off-taker itamsaidia mkulima, ama zicover from the financing side ili ile financing iende vizuri kwa mkulima bila matatizo siku ya mwisho. Hizi zote ni models ambazo tuna wajibu wa kuzijadili kwa pamoja. Hatuwezi kui unlock sekta ya kilimo kwa kutegemea budget ya serikali peke yake. This is 100% private sector. Jukumu letu kama serikali ni ku make sure kwamba sekta hii inakuwa na uhakika wa financing, inakuwa na uhakika wa storage, inakuwa na uhakika inakuwa na predictability. Hatutopenda only serikali ita intervene kwa mkulima pale ambapo kuna umuhimu wa kufanya namna hiyo, na hii ni practice kote duniani, kama tu rais alivyofanya maamuzi kwenye swala la korosho. That's happening all over the world. Kwa hiyo hii ndio maana nikasema kwamba tuendelee na kikao chetu.
Kwa tunafurahi kwamba benki zimekuja nyingi. Kwa cha kwanza kabisa ni mwitikio. Ukishaona mabenki wamekuja wengi, unaona kabisa kwamba ladha ya wao kutaka kuweka pesa zaidi inakuwa kubwa. Kwa sasa tunakuja kwa pamoja. Kwa kuna mabenki mengine yataingia kule wakulima chini ambapo tutashirikiana nao sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na kuna wengine wanataka waingie juu kwenye kuongeza zile mashine za zinaitwa za extra, zinasema solvent extraction. Kwa hao nao tu ni watu ambao katika baadhi ya viwanda itabidi tuwasupport. Kwa tutaangalia sasa hii mkopo ambao unahitajika tunawezaje kuugawanya sisi kama mabenki na kushirikiana. Kwa hiyo tuwashukuru mabenki yote waliofika, tunashukuru na Wizara ya Kilimo especially naibu waziri kwa kuweka muda zaidi katika swala hili kwa siku mbili mfululizo. Lakini pia niweze kuwashukuru mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo na Maji, nimemwona yuko pale ndani. Lakini pia kwa ujumla kabisa nitoe shukrani nyingi, tuna watu wa TRA, tuna watu wa Wizara ya Fedha. Hii inakuonyesha kwamba ile appetite au ile ladha au ile hamu ya kufanya kazi kwa pamoja katika kufanya haya mapinduzi katika mfumo katika minyororo ya thamani ya kilimo imekwisha kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa mwaka jana peke yake sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumejenga viwanda viwili. Kimoja tumekijenga Kahama ambacho hakijazidi bilioni 1 ambacho tumemkopesha Mtanzania kijana, lakini pia tumejenga kiwanda kingine kiko katika hatua za mwisho za kumaliziwa maeneo ya Manyoni Singida, ambacho na chenyewe ni kwa ajili ya kukamua mafuta ya alizeti. Kwa hivyo ni viwanda viwili ambao kazi yake hivi viwanda viwili ni kuhakikisha soko. Kwa hiyo tulisema tuanzie sokoni kabla ya kwenda chini. Kwa hiyo tumeanzia sokoni. Lakini kwa mwaka jana peke yake pia tulitoa mikopo ya zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya vile vyama vya msingi vya ushirika vilivyoko maeneo ya Itigi na Manyoni na pale Singida. Kwa jumla kwa mkoa wa Singida peke yake tu mwaka jana kwenye zao la alizeti tuliweka bilioni 4, ambao uwekezaji mkubwa kama huo wa zaidi ya bilioni kwa bilioni 2 ilikuwa ni kwa ajili ya kiwanda. Sasa ukiongeza na ambacho tumeweka kule Kahama ni kama zaidi ya bilioni 5 ambazo tayari tumekwisha kuziweka. Kwa nini tunakutana katika mazingira haya? Na kwa nini tumewaleta wadau wote kwa pamoja? Hii ni sehemu yetu sisi katika kutimiliza mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais kama mnakumbuka tarehe 4 ya mwezi wa 6 ya mwaka wa 2018. Mpango huu unahitaji sisi wote washirika katika kilimo, kuanzia serikali, sekta binafsi na watu aina yote, tuweke chini zaidi ya trilioni 13. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika trilioni 13 tunaendelea kuikatakata.
Kwamba tunaingia kwa hatua ipi na group gani linaingia kwa hatua gani. Kwa hiyo tunachoamini kwamba zao hili la alizeti ni muhimu na pia ni katika sehemu kubwa ya mpango wa kitaifa kuonyesha kwamba tunawezaje kuweza kufanya mapinduzi ya kilimo kutoka kwenye kilimo cha jembe kwenda kwa katika kilimo cha kisasa. Kwa hiyo yule mkulima peke yake tu aliyo kwenye AMCOS yake, tunaamini kwamba sisi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tunabidi tumtengenezee mazingira ya kibiashara. Ndio maana mabenki wamekaa, watu wanaoweka insurance kwenye mazao wamekuja. Ukiangalia kila mtu ambaye anafanya hatua mojawapo katika mnyororo wa thamani amekuja mezani. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa ya mapinduzi ambayo sasa tunayafanya kwamba tunakwenda kufanya kilimo kwa pamoja na sio kwa mtu mmoja mmoja.